Wa alaikum salam, mambo vipi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumekutana na wewe kwa mara nyingine tena. Mara nyingi watu mara chache sana tunakutana kama kwenye event kama hizi, ndivyo?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwanza cha kwanza, we ni mshikaji sana na hao jamaa unaomiliki Silent Ocean. Nataka ushare na sisi ama na mashabiki zako experience ya kuwa karibu nao jamaa, lakini najua ushafanya nao kazi hata zile PKP zile kofia zile. Na sisi jamaa ndo walisafisha mzigo kutoka China kuja hapa.
Kama mnavyojua Silent Ocean na GSM ni kama mtu na kama kaka na mdogo mtu au baba na mwana naweza kusema.
Mtu na kakake.
Kwa hiyo ni kampuni ambazo ni familia moja. Kwa hiyo ndio maana ukaribu na ufanyaji kazi wetu unakuwa ni ule ule mmoja. Lakini kikubwa zaidi, ili tukio wamefanya ni tukio kubwa sana na tukajitahidi, na kwa upande wangu nikasema mimi tahakikisha kwamba media zote siku hiyo iftari waanzie hapa, hata kama kuwe na chochote, na nafurahi mmefika wengi, ujumbe mliupata, lakini mimi ndo alowapa ujumbe, nilijitahidi kumtuma kumwambia bwana, hakikisha ndugu zetu wale wote pale wamejaa, umeelewa bwana?
Ndio kwa kweli. Ndio. Hawajatupigania kusafirisha mizigo bure hata safari moja hata siku moja.
Wala msijali, hivyo vitu tutaongea. Silent Ocean ndo simba wa bahari, ndo kampuni kubwa ambayo inaweza kufanya kukusaidia mfanyabiashara hata ule wa hali ya chini kuweza kutimiza ndoto zako.
Okay.
Na hii ndo kampuni ambayo pekee unaweza ukiwa hujawahi kwenda hata China, lakini ukaagiza mzigo wako kama ni China au Dubai, haujawahi hata kufika, kwa sababu mwingine hana mtaji wa kuenda China, lakini labda na mzigo wake anaweza kuagiza.
Yeah.
Hawa atahakikisha mzigo unakufikia mpaka Bongo, na unaweza kuagiza pia kwa kutumia app.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kutrack ule mzigo wako ukajua saizi umefika wapi, umefika wapi, mpaka unaingia message inaingia ndio bana mzigo umefika. Kwa hiyo wanajaribu kufanya vitu kisasa. Kwa hiyo hicho ndio cha muhimu zaidi, kwa sababu leo ni siku yao na hayo ndio mazuri mengi walioyafanya.
Okay.
Na
Tuongeze kidogo hapo. Omari, sasa hivi unaandaa nini? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wana albums, wana EPs.
yes.
Omari anakula bata tu, katulia, anasikilizia, anawachora tu.
Kikubwa zaidi kama unavyoona, unajua maisha pia yana plan B na vitu gani. Kwa hiyo nakuja na project ya album ambayo nafikiria mwezi June itakuwa tayari imekamilika, kwa sababu itakuwa na collab tofauti tofauti pia kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile unajua ukiacha mziki nilikuwa natengeneza pia biashara nyingine. Kuna kampuni kuna na seti nini ya matangazo na nini. Kwa kama mmeweza kuona kuna matangazo mengi ya Silent, mengine ya GSM, ya Silent, kila kitu, ya mambo mengi nafanya.
Yes, yes zile.
Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kuseti, na kuna biashara nyingine kubwa sana inakuja ambayo tuta introduce rasmi nafikiri pia around June hapo itakuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kufanya hayo mambo kwa kipindi hicho, lakini kwenye upande wa mziki album inakuja around June, mwezi June katikati tutatoa album.
Kutoka East Africa June this year.
Okay, by the way, juzi kati kwenye samani pia kwenye hili juzi kati tumeona
Maandalizi yalifanyika wapi?
Ramadhani, lakini angalia maswali yako.
samani kwenye hili, ndio maana tumekuomba radhi kidogo kwenye post ya BEN POL juzi kati kwenye status yake aliposti post ambayo pia ilikuwa na utata kidogo.
Yes.
Alikuposti wewe akaandika baadhi ya maneno na imani pia wewe utakuwa umemfollow BEN POL. Ilikuwa na maana gani kwenye ile post ya BEN POL na kuandika maneno ambayo pia
Alisema kwamba malengo yako ni kufanya collab na Fally Ipupa au kumzalisha A. Una kizazi?
Mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Kwa hiyo labda nikipata wasaa nitamtafuta BEN POL nimuulize.
Una tatizo na Ben Pol labda?
pengine ulimpigia simu na kumuuliza kwa nini umepost na kuandika maneno?
Kupata huo muda, lakini nitajaribu kumtafuta nimwambie bwana, ndugu yangu vipi, kuna shida gani? Baki nimeona na mimi maswali nauliza mengi. Kiukweli nilikuwa sina huo muda, lakini siwezi kuwa mwongo. Niliona.
Taarifa ulipata.
Lakini ni taarifa nilipata na niliona kwenye mitandao watu wamemtagi na nini. Kwa hiyo nikipata muda nitamuuliza, kwani Dimpoz mwenyewe anasemaje? Au hicho kizazi nacho kinasemaje?
Collab ipo na Fally Ipupa?
Kwenye albamu yangu kiukweli kuna collab za wasanii wengi Afrika, na natamani iwe kama surprise alifanya DJ Khaled kwamba makolabo ya kufa mtu na nini. Kwa hiyo yani na mimi mwenyewe nimekaa nimezidi kujiongezea hasira kwamba nahitaji kufanya surprise nyingi. Kwa hiyo kwa hayo Naomba tuendelee na wengine, kuna Baba Levo pale.
Na ya, cha mwisho tunaona
La mwisho lakini I hope wewe ndio msanii pekee uliobaki unafanya kazi na Sony East Africa, right?
Yeah, East Africa, yes, Sony tunafanya, yes, kwa sababu mimi nimeipata mkataba juzi na kama unavyoona ndio maana umeniuliza kuhusu album, kwa sababu mkataba wangu una associate album.
Na kwa nini wewe tu yani
Kwa hiyo kampuni kama Sony huwezi kuipelekea just album tu, kwa sababu mashabiki wanakuambia toa album, toa album, na wapelekea, lazima uwe umejipanga. Kwa hiyo najipanga kwa sababu sitaki kuiangusha lebo. Utakapopeleka album ikifanya mauzo vibaya, it means na deal imekufa. Shaelewa. Kwa hiyo najipanga kwenye hilo na watu nitawasurprise kwa sababu watu wanaamini kwamba Ommy mbona ukimya yake hatuuelewi, ameacha amefanyaje, lakini nitawasurprise na utashangaa.
ila Dede imefanya vizuri.
Na kitu kimoja ambacho utashangaa, style na aina ya mziki niliyofanya kwenye album yangu, na kuhakikishia utofauti uliopo wa kila wimbo utawashangaza.
Unamaanisha nini?
Hata singeli bana, singeli zimeimbwa huko.
Utawashangaza, yani nakwambiaje, utawashangaza na collab pia zitawashangaza.
Na
Hiyo na promise. Siongei kwa sababu mic zimejaa.
Tumeona wasanii wengi wanakwenda nje kufanya kuandaa album zao Nigeria, SA. Wewe vipi? Kambi unatia wapi?
Chigani.
Nafikiri kila mtu ana utaratibu wake, si kwa sababu fulani akifanya utaratibu huu na wewe ufanye hivyo. Muhimu zaidi ni ile content unayoleta. Hicho ndo mimi ninachofocus zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo hatuangalii kwamba sijui nani ameenda kushuti na ameenda kufanya hivi na hivi. Kila mtu ana utaratibu wake. Kama kukiwa na nafasi ambayo nitahitaji kusafiri kwa sababu ya makamilisho ya albamu yangu, nitafanya hivyo. Kama nikiona kila kitu kinawezekana hapa hapa, naweza kumaliza hapa.
Okay,
Okay, iftari njema ndugu yangu.
Asante sana, asante.
Basi tukutakie safari njema bwana.
Eh bana, asante sana.
Mwanangu nakusubiri.
Imeingia fresh Ricky. Ricky imeingia fresh, eh?
Nadhani hawa walikuwa
No. Hii tu hii.